Tutazame vita huko nchini Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, nikukaribishe kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Taarifa huko Ukraine zinasema kwamba watu kadhaa wameuawa katika shambulizi jipya na ni mashambulizi ambayo yanafanywa na Urusi. Zaidi endelea kuwa nami uweze kufahamu kwa undani. Watu kadhaa wameuawa kwenye shambulizi jipya katika mji wa Donetsk unaodhibitiwa na Urusi mashariki mwa Ukraine, ijapokuwa kufikia siku ya jana Alhamis idadi kamili haikuwa imethibitishwa. Baadhi ya ripoti za Urusi zinasema watu 4 wameuawa huku wengine wakitaja kuuawa kwa kuwa ni watu 9. Lakini kulingana na ripoti za Urusi, shambulizi hilo lililenga msafara wa magari, lilifanywa kwa kutumia makombora ya Marekani aina ya HIMARS, na video zinaonyesha magari yaliyoharibiwa pamoja na miili kadhaa ya waliokufa. Hata hivyo, ripoti hizo hazikuweza kuthibitishwa kwa njia huru. Lakini taarifa zinadai kwamba mapigano bado yanaendelea huko Bakhmut. Urusi imeteka rasmi eneo la Donetsk, lakini bado inadhibiti tu kiasi kidogo zaidi ya nusu ya jimbo hilo. Wakati huo huo, mapigano makali yanaendelea katika eneo la Bakhmut lililoko katika jimbo la Donetsk, ambapo vikosi vya Ukraine vinaendelea kupinga majaribio ya Urusi kuendelea kumiliki mji huo ambao ulikuwa na wakazi zaidi ya 70,000. Taarifa zinadai kwamba mkuu wa Wagner anasema Urusi inahitaji wiki 4 tu kuuteka mji wa Bakhmut na maeneo mengine huko Ukraine. Kulingana na ujumbe alioutuma kwa njia ya Telegram, Yevgeny Prigozhin, mkuu wa kundi la mamluki la Urusi la Wagner, amesema huenda ikachukua Urusi wiki 3 hadi 4 kuteka kamili mji wa Bakhmut. Matamshi yake yanakuja siku kadhaa baada ya kudai kuwa mji huo tayari umeshatekwa, na ni kutokana na kwamba sasa hivi Ukraine majeshi yake yanaendelea kupambana kuhakikisha wanayarejesha nyuma tena majeshi ya Urusi. Prigozhin pia amesema Urusi bado inatafuta kukata laini za usambazaji za wanajeshi wa Ukraine, hatua itakayowezesha kuingia mji huo kutoka pande tofauti na kuendelea na uharibifu wa maeneo muhimu ya kijeshi. Prigozhin alikuwa akizungumza katika eneo la makaburi la wanachama wa kundi lake na kusema kuwa eneo hilo linapaswa kuwa kumbukumbu kwa vizazi vijavyo, akiongeza kuwa wapiganaji wake wamepata hasara kubwa katika kuipigania Bakhmut katika muda wa wiki chache zilizopita. Kadhalika, vikosi vya Ukraine vyadhibiti eneo upande wa magharibi mwa Bakhmut. Wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakiutetea mji wa Bakhmut kwa miezi kadhaa, lakini maeneo mengi ya mji huo na sehemu za katikati tayari ziko chini ya udhibiti wa Urusi. Hata hivyo, vikosi vya Urusi vimedhibiti sehemu ya magharibi ya mji huo. Vikosi vya Ukraine vinapanga mashambulizi kila kukicha, na kwa ukakamavu zaidi vikosi vya Kiev vinaandaa mashambulizi ya msimu wa machipuo kukomboa maeneo yaliyodhibitiwa na vikosi vya Urusi, ijapokuwa hakuna habari nyingi kuhusu hatua hiyo, huku watu wachache tu wakifahamu eneo na wakati wa mashambulizi yaliyopangwa. Baadhi ya watu wanatarajia wanajeshi wa Ukraine wataweka shinikizo katika mji wa pwani wa Melitopol, hatua itakayovigawanya vikosi vya Urusi. Hata hivyo, jeshi la Urusi limepanua pakubwa maeneo yake ya ulinzi katika miezi ya hivi karibuni na kuzuia mashambulizi yanayotarajiwa kufanyika katika kipindi kijacho. Wakati huo huo, pia taarifa zinadai kwamba Volodymyr Zelensky ameishukuru Poland kwa ushirikiano zaidi. Rais huyo wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema Poland itasaidia kuunda muungano wa magharibi na kuipatia nchi yake ndege za kivita. Haya yanajiri huku wanajeshi wake wakiendelea kutetea ngome yake ya mashariki ya Bakhmut inayokaliwa na mashambulizi makali kutoka kwa Urusi. Rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa kauli hiyo wakati akiwa ziarani nchini Poland alikokwenda kuishukuru nchi hiyo kwa kusimama na Ukraine tangu kuanza kwa vita hivyo. Zelensky amesema bado nchi yake ndiyo inayodhibiti mji wa Bakhmut na maeneo mengine, japo Urusi bado inaendelea kufanya mashambulizi. Naibu waziri wake wa ulinzi Hanna Maliar amesema kwamba hali katika mstari wa mbele wa mapambano imedhibitiwa licha majaribio ya mara kwa mara ya Urusi kujaribu kuutwaa mji wa Bakhmut na miji mingine mashariki mwa Ukraine.
Lakini kuhusiana na upatikanaji wa ndege za kivita, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihamia NATO Jens Stoltenberg amesema utumaji wa aina yoyote ya misaada hatari kwa Urusi katika vita vyake na Ukraine itakuwa kile alichokitaja kama kosa kubwa la kihistoria lenye athari kubwa. Kwa upande mwingine, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye amefanya ziara huko Beijing nchini China amesema China haina maslahi yoyote katika kutuma silaha nchini Urusi, huku China yenyewe ikisema kwamba haina mipango hiyo na inalaani utumaji wa silaha kutoka nchi za magharibi kwa Ukraine. Hayo yanakuja wakati rais wa Urusi Vladimir Putin akiwaambia mabalozi wapya wa Marekani na Umoja wa Ulaya wanaoziwakilisha nchi zao mjini Moscow kwamba nchi zao zimehusika katika kuzorota kwa kasi kwa mahusiano tangu Urusi ilipotuma vikosi vyake nchini Ukraine mwaka jana. Putin aliyasema hayo baada ya kukaribisha mabalozi hao nchini humo, na Putin amesema kuna sababu ya kuamini kwamba mashirika ya kijasusi ya nchi za magharibi yalihusika katika kile alichokitaja kama hujuma na vitendo vya kigaidi vinavyofanywa na Ukraine. Kauli hizi zimejiri akizungumza katika mkutano wa Baraza la Usalama la Kremlin lililo na jukumu la kuhakikisha utulivu katika maeneo ya Ukraine ambayo Putin anadai kuyazingira mwaka jana. Wakati huo huo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imelalamika kwamba nchi za magharibi hazikuwa zimeonyesha wasiwasi wake juu ya mauaji ya mwanablogu wa kijeshi huko St. Petersburg siku ya Jumapili, hatua ambayo Urusi imeita kitendo cha kigaidi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio yanayojiri wakati huu katika uwanja wa vita huko nchini Ukraine, hasa katika eneo la Bakhmut ambalo linazozaniwa kwa muda mrefu baina ya majeshi ya Urusi na yale ya Ukraine. Lakini kwa kiasi kikubwa upande wa Urusi wanapewa ulinzi ama wanasaidiwa kwa kiasi kikubwa na wale wanajeshi wa Wagner chini ya bwana Yevgeny Prigozhin ambaye amejinasibisha kuhakikisha kwamba anaishinda vita hivyo kwa kushirikiana na nchi yake ya Urusi. Yevgeny Prigozhin amekuwa mshirika mkubwa wa bwana Vladimir Putin na kwa kiasi kikubwa ameonyesha kuwa mstari wa mbele katika mapambano ya vita huko nchini Ukraine, na ameonyesha kwa kiasi kikubwa kushinda katika baadhi ya maeneo akiwa anawasaidia wanajeshi wa Urusi. Lakini pia wakati huu Urusi imetanabahisha kwamba inapeleka silaha nzito kuhakikisha inafanya operesheni nyingine maalum katika baadhi ya maeneo ambayo bado yana ukakasi katika kuyakamata. Na wakati huu wataalamu wa mambo wanaona kwamba baada ya nchi kama Uingereza kupeleka silaha zenye athari ya nyuklia, huenda vita hivi vikaingia katika sura nyingine katika siku zijazo. Jambo ambalo wengi wanaona ni wakati ambapo kuna uwezekano kukasababishwa milipuko ya nyuklia ama kukaonekana milipuko ya nyuklia katika baadhi ya maeneo huko nchini Ukraine. Lakini baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba ingawa Marekani pamoja na Uingereza wanajidhatiti kupeleka silaha mbalimbali zikiwemo zenye athari ya nyuklia, lakini zinaweza zisitumike, ingawa bado hili haliko katika uhakika zaidi kutokana na ukweli kwamba Uingereza ilisema kwamba silaha hizo ni kwa ajili ya kutoboa silaha za watu wa Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndiyo tuliokuwa nayo. Nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani. Nikutakie Ijumaa njema, lakini pia Ramadhan Karim. Mimi ni Adamu Hussein.